Asanteni sana, naitwa Dennis Wanjala. Si mimi nimekuja kureact kwa hii maneno ya Rigathi Gachagua. Sisi kama watu opposition tumesikia uchungu sana kuona majudges ambao wanafaa kutoa ruling wanahongwa pesa ili wamfinyilie Rigathi Gachagua. Sisi tunajua Rigathi Gachagua hakuwa ametreatiwa mzuri na Rais William Ruto. Rais William Ruto alihonga ma MP akahonga maseneti ili wamfukuze Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alisema hataki kurudi kama deputy president, lakini anataka impeachment yake itolewe akuwe mtu free. Lakini tumekuja kuona pia Rais William Ruto anahonga hawa majaji kama huyu Jaji Ogola huyu. Huyu ndiye alikuwa kizungumkuti, huyu ndiye alikuwa anatumiwa kuendelea kufinyilia Rigathi Gachagua.
Kidogo.
Kwa nasema hivi, hatuwezi kukua pia koti zetu haziyuko free. Hawa majudges wanasoma statement kutoka saa 6 ya asubuhi ati mpaka saa 3 ya usiku. Kumbe nia yao ilikuwa ya kupigapiga kona ati kusema Rigathi Gachagua alikuwa impeached. Rigathi Gachagua alikuwa impeached aje na nyinyi mnasema hakuwa ametreatiwa mzuri? Rigathi Gachagua alikuwa impeached aje kama nyinyi bado mnasema kwa ya kwamba Rigathi Gachagua mna compensate na 50,000? Kwani Rigathi Gachagua anakaa 50 million? Rigathi Gachagua anakaa 50 million. Mimi nataka kuambia hizi koti zetu, if you don't shape up, we will shape you out. Sisi kama jamii ya Wakikuyu hatutakubali mtu kuendelea kutunyanyasa. Sisi tumesikia uchungu sana kama jamii ya Wakikuyu. Huyu Rigathi Gachagua alimfanya William Kipchirchir Arap Ruto kukuwa rais, na saa hii Rigathi hataki kukuwa deputy president, amesema yeye ako hapa kwa opposition. Sasa mnaendelea kumnyanyasa nini? Huyu Jaji Ogola, huyu Jaji Ogola tunajua Rais William Ruto alimpea pesa agawia hao wengine. Vitu tu za kusoma tu kuambia mtu kama alikuwa legally impeached ama hakuwa impeached, hiyo ni kitu ya kusoma kutoka saa 6 ya mchana mpaka usiku. Mimi nataka kuambia sisi kama watu opposition tutaendelea kusimama na Rigathi wa Gachagua hadi mwisho, na hatutakubali Rigathi Gachagua aendelee kunyanyaswa. Hatutakubali huyu Rigathi Gachagua aendelee kuumia mpaka daktari wa Aga Khan, Karen alikuja kotini akatoa evidence kuwa Rigathi Gachagua hakupewa fair hearing akiwa hospitali. Kwa nini hawa maseneti hawakungojea Rigathi Gachagua atoke hospitali ndiye akuja apeane ushahidi yake? These judges wamepewa pesa kuweza kutupilia mbali kesi ya Rigathi Gachagua, na sisi tumesema kama watu wa opposition tunaenda Court of Appeal mpaka Rigathi Gachagua apate haki yake kama Mkenya mwingine. Hatutakubali sasa hivi kuendelea Rigathi Gachagua kunyanyaswa. Mimi nataka kuambia wafuasi wa Rigathi Gachagua, hii safari ni yetu sisi wote na ni lazima tutasimama pamoja mpaka vile Gachagua atapata haki yake. Rais William Ruto anaogopa Gachagua. Juu anajua Rigathi Gachagua akiondolewa kesi, Rigathi Gachagua atahakikisha Mount Kenya mzima imeongea na lugha moja vile inaongea saa hii. Wanajua Rigathi Gachagua wakiondolewa kesi, wanajua William Ruto atakanyaga Mount Kenya. So ako busy anahongahonga majaji, anaita paka Jaji Ogola State House kama usiku. We have information kwa Jaji Ogola alikuwa anaenda kwa William Ruto State House usiku apewe mulungula ili aamue hii kesi bila anataka. Yeye ndiye alikuwa anaongoza hao majaji wengine. Na mimi nataka kuambia majudges ambao koti zetu, muache kunyanyasa watu, muache kupewa pesa mkitoa nini ruling ya uongo.
Sisi kama Wakenya tuko na imani koti zetu, lakini watu wanafanyanga sisi hatuna imani na koti, ni haya majaji ambao wanahongwa. Na tukimalizana na hii kesi, nataka kuambia huyu Jaji Ogola, tukimalizana na Rigathi Gachagua 2027, Fred Matiang'i akichukua kiti ya urais, wewe Ogola utajibu ulipewa pesa ngapi na Rais William Ruto ili mnyanyase Rigathi wa Gachagua. Hatutakubali tena Rigathi Gachagua kunyanyaswa. Na 2027 mimi ninawaambia, sababu jamii ya Mount Kenya imekubali Fred Matiang'i, jamii ya Western imekubali Fred Matiang'i, jamii ya Ukambani imekubali Fred Matiang'i. Sisi tumesema Fred Matiang'i akichukua kiti ya urais hivi, akiweka Biblia chini, Ogola atuelezee mahali pesa, huyu Jaji Ogola atuelezee mahali pesa ngapi alipewa ili amnyanyase Gachagua. Hatutaendelea Kenya hii kwenda hivyo. Huyu Rigathi Gachagua is an innocent person. Hakuna kitu aliiba. Mi nilikuwa nangoja hii koti warula ati Rigathi Gachagua aliiba pesa. Nilikuwa ninangoja Rigathi Gachagua alinyang'anya mjane wa Gachagua, wa nani, wa Nderitu Gachagua shamba akamnyang'anya mali. Nilikuwa nangoja hizo koti ziamue hizo vitu, sikusikia. Kwa hivyo Rigathi Gachagua is an innocent man. Hizi vitu zenye zilikuwa zinasoma kwa parliament, kumbe ilikuwa ukora. Walikuwa wanatafuta evidence ya uongo kumfukuza Rigathi Gachagua kama deputy president. Sisi tumesema Rigathi Gachagua hataki udeputy. Yeye wachaneni na yeye. Kwa nini mnamfuata hadi kotini? Kwani Rigathi Gachagua amekuwa threat kwenu? Si wewe ndio rais? Sisi tumesema kama kundi moja ya opposition tuko nyuma ya Rigathi Gachagua apate haki yake. Nikimalizia, nataka kusema hivi, wale masapota wangu, on Friday kutakuwa na rally kuanzia pande ya Western kwenda Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga. Mimi ninawaomba masapota wangu, nawaomba munisupport niende hiyo rally, sababu mimi yenyewe mimi ni mtu wa Fred Okengo Matiang'i. Sitaki kuficha, mimi ni supporter wa Fred Okengo Matiang'i. Mimi ninawaomba munisupport niende kule, tusapotiane, tusupport Fred Matiang'i akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi unaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Hiyo rally inaanza Friday hadi Saturday. Mimi ninawaomba tu kwa unyenyekevu, wale watu wanaona tunafanya kazi mzuri. Mimi ninataka kuhakikisha kwa ya kwamba Fred Okengo Matiang'i ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Munisupport kwa hiyo namba ili tuhakikishe Kenya hii president mwenye atakuja atalainisha Kenya, na huyo ni Fred Okengo Matiang'i. Munisupport tukue na yeye kule Western Region. Asanteni sana.